Haleluya. Nataka niongelee kwa dakika chache juu ya utakatifu. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19, ukisoma mstari wa kwanza na wa pili, nasema Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Mungu huyu anayefanya miujiza, muujiza wa kwanza kuliko miujiza yote, Mungu alikufa msalabani kutafuta roho ya mtu. Mtu akimpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mtu huyo ni muujiza mkubwa sana. Ndio maana mbinguni wanasema katika kitabu cha Luka sura ya 10 inasema kuna kuwa na furaha mbinguni, malaika wakishangilia kwa ajili ya mwenye dhambi moja anapotubu, kuliko wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Kwa hiyo muujiza wa kwanza, Mungu anampata mwanadamu akamkiri kuwa na kutegemea wewe kwa njia ya Yesu Kristo. Umekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimekupokea moyoni mwangu. Huo ni muujiza wa kwanza na ambao hauchuji milele, ni sasa na hata milele. Maana baada ya maisha haya dunia hii kuna kwenda mbinguni milele. Kuna watu watakwenda kufarijiwa na kupata raha ya milele. Kuna watu ambao watakataliwa, watakwenda kwenye hukumu milele. Sio miaka 70 ya mtu mzima, 80, 90, 120, 150, ambayo ungesema basi nitateseka kwa miaka hiyo, basi baada ya kumalizika itageuka kipande. Lakini ukishatoka kwenye dunia hii, Biblia inasema baada ya kufa hukumu. Waebrania 9 mstari wa 27 nasema baada ya kufa hukumu. Kwa hiyo nataka niwaambie wana wa Mungu, kwa neema Mungu alionipa mbele zenu leo nasimama ni kwa sababu ya neema yake. Nataka nikushuhudie maisha yako yakabidhi kwa Yesu Kristo. Uwe mtakatifu. Mungu anataka watu wawe watakatifu. Anayepigana vita upande wa wanadamu ni Mungu. Ndio maana wana wa Mungu wanapokosekana kuwa na Mungu ama wanapomkosa Mungu, tunaweza tukawa na dini zetu. Hata mimi ya kwangu ni dini na nina cheo kikubwa kwenye dini yangu, na mwingine naye hivyo ana dini yake, ana dini yake. Lakini nataka niwaambie, kama Kristo hayuko ndani ya mioyo yetu, dini zetu haziwezi tukatusaidia. Zinaweza zikavamiwa na shetani, zinaweza zikaharibiwa, tunaweza tukauawa kabla ya wakati. Unaweza hata kama hujauawa kimwili ukafa, unaweza ukauawa uchumi wako, ukauawa watoto wako, ukabaki simanzi duniani, hakuna mtu anayeweza kukusaidia. Lakini Yesu akiwa upande wetu ndio anayepigana mapigano makuu. Kwa hiyo Mungu anataka, kwa sababu yeye Mungu ndiye mtakatifu. Sema yeye ndiye mtakatifu. Mungu anakaa kwenye eneo la utakatifu. Hana shortcut wana wa Mungu. Watu wengi wameutafsiri wokovu vibaya. Ndio maana mtu akiokoka walikuwa wanakatiwa majina na shetani kuzimu. Anatoa maajenti wake, unabezwa tu, walokole hao. Wana nini hao, wanalialia tu. Mtu akiokoka anasema tunampa siku mbili tu atarudi. Atarudi tu. Amedanganywa huyo. Unaokoka umekosa nini? Mtu mzima unaenda kulialia, umekuwa mtoto. Kwa hiyo walokole wanaonekana walokole, alafu wanatajwa majina walokole. Yaani namna ya kubeza. Na kuambia hivi, wakati umefika watawatafuta na watawaambia maneno mazuri kwamba hawa ni watakatifu. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo lazima tuwe vyombo vinavyofaa mbele za Mungu. Mungu anataka watu wake wamgeukie, tuwe watakatifu. Haleluya. Ndipo ulinzi wa Mungu utakuwa juu yetu. Hakuna mwenye mamlaka zaidi ya Mungu anayeweza kukulinda na ukawa salama kutoka utoto wako, ujana wako, utu uzima wako mpaka uzee wako. Ni Mungu peke yake. Hata kama wengine waliharibu, Sikiliza, ndio maana magari yanaanguka njiani na wanatolewa na wengine wanabebwa kwenye magari mengine. Kama wengine wameharibika, usiwahukumu watu wengine. Hao wameharibika, wako wengine waliosimama. Naomba ukasimame kwa jina la Yesu kafae. Utakatifu maana yake nini? Kwa kifupi, ni mtu kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Full stop. Utakatifu, wana wa Mungu, maana yake baada ya mtu kujitenga na dhambi ni kuishi maisha yanayompendeza nani? Mungu. Maisha yanayompendeza Mungu. Iko mifano mbalimbali, wasomaji wa Biblia naelewa. Daudi alikuja kuchaguliwa kwa sababu ni mtu anaopendeza moyo wa Mungu. Ni mtakatifu. Hata kama alikuwa machungani anafanya huko, lakini alijilinda, ni mtu anaopendeza moyo. Hakuchaguliwa kwa sababu ana karama ya kupigana vita sana. Zamani ilikuwa wanachaguliwa kwa sababu ni watu wapiganaji. Lakini mtu anaopendeza moyo wa nani? Mungu. Ndio maana alipokwenda kukutana na Goliath, na yeye ni kijana mdogo, alimuua Goliath. Kwa nini? Sio Daudi alimuua Goliath, Mungu alimuua Goliath kupitia Daudi. Nataka niwaambie, Goliath yoyote atakayesimama mbele yako, usiogope baada ya kumpokea Yesu, maana atauawa na Mungu ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakatifu ni mtu kuishi maisha ya kumpendeza nani? Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 16, Mungu mwenyewe anasema maneno haya. Anasema mstari ule wa 3, watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, hao ndio ninayependezwa nao. Kama umeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Usibezwe na adui kwa sababu ya hali uliyokopitia, walikokukosesha. Kama umeokoka na unampendeza Mungu, nataka nikuambie, na umejazwa Roho Mtakatifu, hata kama bado hujajazwa Roho Mtakatifu, mwambie pastor, tuombee ujazo wa Roho Mtakatifu. Kama yeye bado hajaweka ratiba yake vizuri, wewe jitakase, mwambie Mungu kwenye nyumba yako ya majani ama ya tembe ama mahali unapokaa. Sikiliza, tenga chumba chako, jiweke wakfu, mwambie Bwana, nataka unijaze na Roho Mtakatifu. Anayejaza watu Roho Mtakatifu ni wewe Mungu, na mimi kazi yangu naandaa moyo wangu. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu unaweza ukajazwa kwa uongozi, watumishi wanapotuombea na kutuwekea mikono na kutufundisha, anaandaa mioyo yetu kwa neno la Mungu. Na sisi tunapofanua mioyo yetu namna hii, Roho Mtakatifu anakuja ndani yetu. Ni kiongozi anayekusaidia kuomba, ni kiongozi anayekusaidia kuyatambua maadui, ni kiongozi anayejua majira na wakati upi ufanye nini. Tuwe watakatifu, watu wa Meru. Haleluya. Hautapata hasara. Wacha kudanganya watu zamani, sema ukiokoka kwa maskini. Wakamwambia ilikuwaga. Maana zamani watu wakiokoka, unaokoka unaokokire. Okoka kwa kumaanisha kabisa hautapata hasara. Zamani watu waliokoka wakapendana, jana nikasema wakawa kama upendo ule wa agape wa kibinadamu, unakosa kiasi. Kwa Mungu kila kitu kina kiasi. Ni sawa si sawa? Sema amina. Watu waliokoka wakawapenda paka na maadui bila kuwajua, anakuja kukulisha sumu hapo. Hey, wanasema hawajui kitu hao. Wakaharibu uchumi wa watu Oh, nataka nikwambie, sikiliza, sio sasa. Mwambie mwenzako sio sasa. Zamani ukiokoka ukiwa una masembere sembere na unaenda kanisani ndio wa kiroho. Lakini ukiwa umevaa vizuri umepata, amepoa huyo. Huyo amepoa huyo. Sio wa kiroho. Hii Mungu wetu mwenyewe mavazi yake Yesu Kristo yalipiganiwa, waliyashindania. Wokovu ni amani, ni uhuru, ni heshima, ni kibali. Haleluya. Kwanza unatembea na Mungu, alafu Mungu anakuongoza, anakubariki. Alafu unakaa miaka mingi. Mwambie mwenzako utaishi miaka mingi. Alafu kiishi miaka mingi, ishi kwa kupanga mipango. Usianze kutishwa tishwa, utakufa kesho, sijui imepanda imeshuka. Mwambie hayo ni ya kwako. Biblia inaniambia msiende kama dunia inavyoenda. Mnanielewa?
Mimi hata kama wakitangaza nini kwenye vyombo vya habari, nasikilizaga sana taarifa habari nijue nchi inaendaje. Viongozi wetu waliowekwa na serikali hii iliyoko tuliyoweka inaendaje. Kazi yangu ni kuwaombea. Kazi yangu ni kufanyaje? Kuwaombea. Maana wanatuongoza. Lakini wanaoongea sijui itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Sikiliza, mimi siendi kama tunavyoenda. Wakiongea hivi naambia Mungu, hawa watoto wako, watumishi wako wameongea hivi, wewe unasemaje? Mungu ananiambia hii nitafanya hapa, hapa nitafanya hivi. Naambia Baba uinuliwe, ninamtangaza huyo Bwana. Akishaniambia yeye, nikitangaza analeta mabadiliko. Na hawa ambao walikuwa wajua wanasema yes, kumbe Mungu yupo. Nao wanakaa upande wetu wanasema Mungu anaweza. Mungu anaweza. Lakini awepo mtu ambaye anasimama kubadilisha historia, naye anaitwa ni mtakatifu. Mtakatifu ni mimi na wewe tuliokubali kusimama kuiwakilisha mbingu duniani. Sema amina kama unanielewa. Wachawi wanaloga watu, wanapata nafasi pale ambapo wanadamu hao wanajisahau. Naomba usijisahau. Maana sifa mojawapo mtakatifu ni mtu anayeutafuta uso wa Mungu. Ni mtu anayeutafuta uso wa Mungu. Ukienda kwenye kazi zako, mvua inaenda kunyesha sasa. Mvua zitaanza, majira yatakuwepo. Lakini itakapoanza nitakufundisha siri chache. Sikiliza, fanya kazi mtu wa Mungu. Rudi jioni hata kama umechoka. Tafuta chochote kula. Halafu we lala. Ukiamka usiku uchovu umeisha. Unakaa unaongea na mbingu. Kama Mungu amekulinda unamshukuru kwanza. Halafu unamueleza haja ya moyo wako. Kwa nini? Wewe ni mtakatifu. Unamweleza baba yako aliyokusaidia. Hebu sema amina. Kesho yake ukitoka na kuambia, hata kama hujaona utaona miujiza tu inafanyika. Maana Mungu yeye anakutetea, sema mwanangu kwanza si mvivu. Biblia inasema kila afanyaye kazi atambariki, nitabariki kazi ya mikono yake. Ukikiliza, utabarikiwa na kizazi chako. Utabarikiwa na kizazi chako. Kwa hiyo sifa ya mtakatifu moja ni mtu anayemtafuta Mungu. Wakati mwingine, sikiliza, kabla sijaokoka Yesu alishashinda msalabani. Amesema imekwisha. Mimi bado nilikuwa kwenye dhambi. Wakati ananitafuta ninaokoka, yeye bado ni yeye yule jana na leo na hata milele. Sikiliza, watu wanatakaka kumtangulia Mungu kana kwamba wao wanakuwa Mungu. Wewe ni kiumbe tu bwana. Mimi nataka nikufundishe tu principle chache alafu ufanikiwe. Nasema amina. Iwe ni nyumba yako, iwe familia yako. Unanielewa? Ninapochoka natoka kazini nimechoka. Sikiliza, Yesu ni yeye yule Bwana, ameshashinda. Nimechoka na anajua nimechoka. Vinginevyo kianza kuomba, Baba unalala hapa. Si umechoka? Baada sema shindwa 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 shindwa. Shindwa nini umechoka? Si ulale. Lakini ukiamka saa 7 saa 8 usiku, si ule usingizi umeisha? Saa hiyo ndio nakaa kitako. Saa hiyo ndio natoka. Saa hiyo nina akili timamu. Saa hiyo naongea sasa na Mungu. Biblia inasema tafuteni nanyi mtaona. Kwa saa hiyo natafuta kwa maombi. Naambia Mungu, nimekuona hatua hii na kushukuru, na sasa niongoze kwa hapa. Niongoze kwa hapa Bwana. Uwe pamoja. Na unaongea unaeleweka. Unaeleweka. Watakatifu hawa. Ndio maana ukisoma katika Zaburi ya 14 hapo juu inaeleza, inasema hivi, mstari ule wa pili inasema toka mbinguni Bwana amechungulia wanadamu. Toka wapi? Kutoka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili, kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kama yuko mtu mwenye akili ni yule anayemtafuta Mungu. Geuza, asiye na akili hamtafuti Mungu. Ukamtafute Mungu. Hata kama amekujibu mambo yako, hata kama amekuponya kwa ajabu ambayo tunazisikia hapa, usimzoee Mungu, anabaki kuwa Mungu. Bwana aliniambia wafundishe, waambie wawe watakatifu, watakaponiita nitawaitikia, nitawaongoza.
Utaona mabadiliko ya ajabu mwaka huu. Kuanzia sasa napoondoka hapa. Tangu jana niliona furaha. Nikamwambia Mungu, mbona naona furaha kwenye mioyo ya watu? Akaniambia naweka ishara. Ishara ya watoto wangu kwenda kupokea yale niliyosema. Sema amina wewe. Kila mtu aliyehisi furaha, hujui hata ni nani. Mungu ananiambia nimeweka ishara ya yale ambao wanaenda kupokea. Haijalishi walikupindisha kiasi gani, maana wachawi walichofanya, waliwapindisha wamama, wa baba, miguu yao, mateso, wanawapanda usiku. Imekuwa magari yao, misukule yao. Nakwambia inageuka. Watakuwa wanavunjika kwacha. Kwacha. Alafu miguu yako inapata nguvu. Umeona walivyomfanya huyu kijana? Mpaka wanamwamkia usiku, wanamwambia wewe unaringa na akina Sumbe na Yesu wenu. Umemwona alichosema huyu kijana, huyu baba hapa? Si ndio? Wamemmalizia mpaka na betri za 112. Wana balaa blue kabisa. Sasa hivyo hivyo inaenda kutokea kwao. Alafu wewe uliokandamizwa unakwenda kustawi. Hawatakugusa wala watoto wako wataendelea kuwa na akili. Kuna vitoto vya shule vidogo nakuta vimepindishwa miguu nini? Mwanangu nini miguu mara macho. Watoto wadogo wanavaa miwani. Mara si pressure ya macho. Hey, wao wanapita tu wanatesa kwa zamu. Alafu wanatembea na kwenda jamaa sokoni jamani. Unapata shida. Napata shida. Nataka nina habari njema. Jana tumekataa umasikini. Leo natangaza baraka. Leo natangaza maisha marefu. Leo natangaza kustawi. Wajaribu kufikiri watu wanatoka Malawi, wanatoka nchi yetu ya Tanzania maeneo mbalimbali, wanatoka Msumbiji, Mungu anakuja kuwashuhudia, wanatoka Kongo, wanatoka kila mahali, wanakuja Vuka Yordani, wanakuja leo kwenye huu mkutano, wanamuona Mungu, alafu Mungu anakuja anawagusa. Nataka nikuulize, angenyamaza, angenyamaza, nani atatusaidia? Akinyamaza tutampata wapi? Alafu nije hapa najiinua mabega, hey. Si bora utangulie mbinguni. Kwa Mungu hakuna mazoea. Kama alifanya jana, muogope, ndipo atafanya na leo. Akifanya leo, nyenyekea, atafanya zaidi kesho. Hazoeleki. Mwambie mwenzako hazoeleki. Na mimi ameniahidi miaka mingi na kuambia mtateseka wachawi. Uwe. Ila mkija kuokoka mimi nitawafurahia, maana ile roho inaondoka. Ikishaondoka mnabaki wanadamu wazuri wa kawaida, mnafanya agano na Mungu. Tunatesa kwa zamu duniani. Nataka niseme Mungu atakupa neema ya maisha miaka mingi, atakuisha kama kijana mdogo, utafanikiwa, utaziona baraka zako, utazifurahia na watoto wako, heshima yako itakuwepo. Hebu sema amina. Hakuna mtu atakaliwa. Kuna siku moja naomba juzi juzi wakaja. Ukipita huu mlima kwenda huko, kulikuwa tunalimaga nyanya huko. Huko unaitaga nini? Huko kuna wachawi. Mimi sijasema ni wapi. Huko tunaenda lima nyanya. Wakaja andisha. Kaambia eh? Nikamwambia unamjua Yesu Kristo? Sitaki kusikia. Kaambia basi mguu pande. Nyuma geuka. Panda mlima shia. Sasa niko hapa, mnafuatwa na huyo aliyewaambia. Hamna bahati. Vijana wengi wameharibiwa uchumi wao, wamesoma wakaharibiwa future zao. Nataka niseme, nimeomba siku mbili na leo ninapokwenda kuomba, vijana msiogope, mnakwenda kutajirika, mnakwenda kumiliki, mnakwenda kupata majina, heshima naenda kurudi kwenu na kwenye vijiji vyenu na kwenye huduma zenu kwa jina la